Karibu, karibu sana wana JTM, wana Aviation TV, wana YouTube na wote wananitazama. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo, yani Jesus Teaching Ministry. Nakukaribisha kwenye ibada ya Jumapili hii. Ni wakati ambapo tunawasilisha mahitaji yetu mbele za Mungu, na haya mahitaji tunawasilisha kwa njia ya maono, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverbs 29 verse 18 inasema, where there is no vision the people perish, but blessed is he who obeys the law. Yani pasipo na maono watu huangamia. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye angependa huu mwaka uwe mwaka sio mzuri, uwe mwaka ambapo inaenda inaisha na hujapata chochote, ama hujatimiza malengo yako, ama hujatimiza yale ambayo ulipanga. Kwa hivyo yale umepanga ambayo ungependa Mungu akufanyie huu mwaka, yote yanaitwa ni maono. Kwa hivyo najua kila mmoja ako na maono. Kuna mtu ako na maono ya kununua gari, mwingine ako na maono ya kwenda ng'ambo, mwingine ako na maono ya ndoa, mwingine ako na maono ya kupata watoto, mwingine ako na maono ya kuwa milionea huu mwaka, mwingine ako na maono ya biashara, mwingine ako na maono ya kupata promotion kazini, mwingine ako na maono ya kupata kazi, mwingine ako na maono Mungu amlinde ampatie afya njema huu mwaka. Na kwa hivyo haya yote ni maono. Ndio Biblia inasema kwamba pasipo na maono watu huangamia, lakini amebarikiwa yule anayefuata sheria ya Mungu. Inamaanisha maono bila kufuata sheria ya Mungu sio maono. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Habakkuk chapter 2 verse 2 na 3, Biblia inasema andika chini maono yako na uweze kuyatangaza. Naye mstari wa 3 inasema kwamba maono ni kwa wakati ambao umeteuliwa, ingawa itachelewa lakini yangoje. Inamaanisha maono iko na wakati wake, maana huu mwaka ni mwaka ambao Mungu amepangia kila mmoja vile ataweza kuishi na vile ataweza kubarikiwa. Biblia inasema kwamba kuna nyakati ya kila jambo, nyakati ya kuzaliwa na kukufa, nyakati ya kubarikiwa, nyakati ya kuwa na shida na nyakati ya kufurahia, nyakati ya kuteseka na nyakati ya kutoteseka. Kwa hivyo huu mwaka iko na wakati wake, na kwa hivyo ni sisi 2025 tuweze kuwasilisha maono yetu mbele za Mungu na Mungu atakuja kuyatimisha. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverbs chapter 16 verse 3 inasema kwamba weka maono yako mbele za Bwana, weka mpango zako mbele za Bwana ili Mungu akaweze kuzifanikisha. Na kwa hivyo wiki hii ni wiki ya maono, na Jumapili hii itakuwa Jumapili yani ya more fire. Tutafungua maono na kudedicate maono, tutafungua maono na kudedicate maono, na tutakuwa ni ibada special kwa ajili tu ya maono. Tutafungua watu maono na watu maono yao yatatimia. 2025, yani mwaka ambapo ni mwaka wa hekima, ili kuthibitisha hekima ya Mungu katika mwaka wa 2025 ni wakati wako kutumia hiyo hekima ya Mungu. Biblia inasema kwamba pasipo na maono watu huangamia. Ni wakati wa kufungua maono na kuweza kudedicate. Tumeona ushuhuda mwingi. Kuna dada alikuwa kila mara akitaka kununua gari, jambo linatokezea na hiyo pesa inaingia kwa shughuli fulani, lakini baada ya kufungua maono na kudedicate maono ya gari, aliweza kubarikiwa na pesa na akanunua gari. Kuna watu wanapanga mipango lakini baadaye inaenda mrama. Kwa nini? Pasipo na maono watu wangamia. Hiyo maono yako hujapatia Mungu. Ili upange maono yako itimie, unahitaji Mungu. Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na yale mengine utaongezewa. Yale mengine Mungu atatekeleza. Kwa njia nyingine, weka maono yako mbele za Mungu, naye Mungu atakuja kuyatimiza. Maana bila Mungu sisi ni kitu bure. Kwa hivyo nakukaribisha Jumapili hii, Jumapili moto kabisa. Itakuwa ni Jumapili ya kuweza kudedicate maono na kufungua maono, na nitakuwa pale ili kuweza kuwaongoza katika ibada hii ya kufungua maono, na najua Mungu Atakubariki. Hii maono yako ambayo uko nayo, kununua gari, kupata visa kwenda ng'ambo, nakuambia hata niko sure kuna watu tayari maono yao yameanza kutimia. Kwa hivyo kile unahitaji tu ni tuungane Jumapili hii, na najua Mungu atakubariki. Hiyo maono lazima itimie. Kama ni ng'ambo utaenda, kama ni kuwa tajiri utatajirika, kama ni biashara utakuwa nazo, kama ni kununua shamba utanunua, kama uko na maono ya kujenga nyumba ya kifahari Mungu atakuwezesha, utajenga, maana Mungu ndio hutimiza maono. Kwa hivyo yakabidhi mbele za Mungu Jumapili hii kwa kumtolea Mungu sadaka, sadaka ya commitment, vile Ibrahimu alifanya. Alilia, Mungu hujanipatia mtoto. Mungu akasema kwenye chapter 15 Genesis verse 9, niletee mbuzi, niletee kondoo, niletee, niletee. Na Mungu akafanya agano kwa ajili ya maono ya Ibrahimu, na maono ikatimia mpaka wa leo. Ndio maana tunaongea kuhusu Ibrahimu, maono yake ilitimia, hata yako pia itatimia. Kwa hivyo nakukaribisha 2025 iwe mwaka ya baraka, mwaka wa kwenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo njoo pamoja na rafiki na majirani tukaweze kudedicate maono, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. JTM is always more fire. Amen.